Njoro TV na mimi ni NSJK. Moshi ni sehemu iliyokuwa na ongezeko la joto kubwa sana zaidi ya maeneo yote nchini Tanzania hadi kufikia nyuzi joto 36.4. Hivyo basi tutaenda kuongea na wakazi wa mji huu watueleze yapi maoni yao kupitia ongezeko hili la joto katika sehemu hii ya Moshi.
Ongezeko la joto limekuwa ni kubwa sana kwa kipindi hichi cha kuanzia mwezi wa Septemba to Novemba, na ukiangalia hususan ni makazi na watu na population ya watu inakuwa kubwa, hivyo lazima ongezeko la joto liwe kubwa sana. Kwa hiyo ni viko vitu vingi vinasababisha ongezeko la joto. Pia ukiangalia pia mazingira yenyewe, unavyojua kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro kuna kuwepo na baridi kali, lakini pia tunaona ni utofauti sasa hivi kwamba joto limekuwa kubwa kutokana na idadi ya watu sasa imeongezeka kulinganisha na huko nyuma. Kwa hiyo lazima kuwe na ongezeko la joto tu.
Na ongezeko hili la joto wewe limekuathiri kwa namna gani, labda kupitia biashara zako ama shughuli zako nyingine?
Kwa kweli kwa namna nyingine joto likiwa kali lazima uangalie uchumi unakuwa kidogo unalengalega, yani unalegalega, unasuasua. Kwa mfano kama una biashara ya vyakula, vyakula vinaharibika. Kwa mfano labda ndizi, unajua sasa kama wajasiriamali wadogo wadogo, unapotaka kuvundika ile ndizi ive siku tatu, unakuta ndizi inaiva siku moja. Kwa hiyo ukiona ndizi imeiva siku moja ni jambo la kushangaa. Ndizi uko unaweka inaiva siku tatu au nne. Yaani ndizi inaiva siku moja, kwa hiyo lazima ushangae na uharibifu lazima utokee. Ulikuwa unategemea kupata hela yako kipindi fulani kwa wakati, kwa hiyo unakuta sasa unakuwa unapata hasara kutokana na joto hili limekuwa ni kubwa sana na vyakula vinaharibika.
Kwa maoni yangu, ambacho naona kinasababisha ongezeko la joto, ninaona ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Tabia ya nchi imebadilika, watu wanafanya vile uchafuzi wa mazingira, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinavyoleta viashiria hivyo. Watu wanakata miti, watu hawapendi tena kuviheshimu vile vyanzo vya maji ambavyo vinaweza kuleta ule uoto wa asili kama vile ilivyokuwa zamani.
Na ongezeko hili la joto limeathiri vipi biashara zako na wewe kama wewe?
Kwa kweli joto ni kali. Kama huko tunakoishi huko Moshi joto ni kali mno. Kwa hiyo ni vile hata kama kwa upande wangu wale wateja ambao walikuwa wamezoea kuja mchana hawaji tena, kwa sababu wakiangalia jua kali, joto lilivyo, wanasema Kwa ule muda wa mchana tunapata upungufu wa wateja kwa sababu ya jua na joto.
Ongezeko la joto ukweli limeathiri vitu vingi kwa sababu joto limezidi na hata kukaa ndani tena kama una feni unakuwa ukai, inabidi utoke nje utafute kivuli. Kwa hiyo si tunaofanya shughuli huku mtaani kutembea, unakuta jua la kuwa kali, jasho nini. Kwa hiyo ongezeko la athiri sa nyinginewe la kuwa sio zuri kabisa. Yeah.
Sawa sawa. Na kupitia ongezeko hili wewe kwa siku unaoga mara ngapi?
Mimi kwa siku naoga mara nyingi zaidi, nahisi kuliko watu wote, kwa sababu unakuta nimetoka labda mi naishi Rau, natoka Rau na kuja zangu Njoro, kwa hiyo unakuta nikirudi naoga. Kwa hiyo labda mara tatu mara nne kwa siku ndo huwa naoga, lakini sio kawaida yangu. Kawaida yangu naoga jioni napolala freshi. Kwa hiyo imeathiri hata kwa kuoga, bili ya maji imeongezeka.
Unadhani ni kitu gani kinasababisha ongezeko hili la joto?
Mimi navyoona labda ni kwa sababu ya ukataji wa miti umekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na uchafuzi wa mazingira ndipo unasababisha joto liweze kuongezeka kwa kiasi kikubwa hadi kufikia nyuzi joto 36 ikuwa hali ya kawaida kabisa kwa mkoa huu wa Kilimanjaro. Na mimi navyoona ni ukataji wa miti kupita kiasi na uchafuzi wa mazingira.
Mimi naweza nikasema teknolojia zaidi hapa ni tabia nchi na ni kitu ambacho kinajitokeza labda kwa mwaka au labda miaka mingine kwa ya nyuma. Kwa leo ni hii tu tuangalie ni jinsi gani tunaepuka nayo, lakini tabia nchi.
Wewe ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye unazunguka barabarani. Kuwepo na ongezeko hili la joto kumeathiri vipi biashara yako?
Imeathiri kwa kiwango kikubwa, naweza nikasema kama 70% hivi, kwa leo imeathiri kwa kiwango kikubwa sana.
Changamoto ya joto wakati mwingine unaweza kusema ni mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia utunzaji wa mazingira.
Sababu joto linakuwa kubwa sana.
Sawa sawa. Na joto hili kuongezeka limekuathiri vipi wewe pamoja na biashara zako?
Aisee, kwa mfano kwa sisi wa machinga changamoto ni kubwa sana kwa sababu wakati mwingine unakuta tunazunguka, unachoka, jua ni kali. Kweli biashara wakati mwingine unaona hata haiendi.
Kwa upande wangu naona joto kuongezeka hivi ni vizuri, maana mimi najihusisha na kuuza hizi ice cream za maziwa pamoja na ukwaju.
Sawa sawa. Kwake amesema swala hili limekaa poa, maana biashara yake inaenda vizuri.